Moja kati ya stori kubwa ambayo inazidi kuchukua sura mpya kila kukicha ni kuhusiana na suala zima la tozo za miamala, na Watanzania wengi wameonekana kutofurahishwa na mfumo huo wa ukusanyaji kodi kwa njia ya miamala ya simu, kwa maana kwamba makato yanaonekana kuwa ni makubwa zaidi pale wanapokuwa wakifanya miamala, kitu ambacho kimepelekea serikali kupunguza kiwango hadi 30%. Lakini hiyo pekee haijatosha. Watanzania bado wanazidi kupaza sauti zao juu ya huu mfumo mpya wa ukusanyaji kodi kupitia miamala ya simu, huku wakijiuliza ya kwamba kwani enzi za Magufuli mbona miundombinu ilikuwa inakuwa na inaendelea pasipo wanyonge kuumia? Kwani Rais Samia anashindwa nini kufuata nyendo za hayati Magufuli ili kuepuka kuwaumiza Watanzania hasa wanyonge? Sasa habari kubwa kabisa iliyotufikia katika meza yetu ya habari leo ni kwamba Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba atumbuliwa, yani ametumbuliwa ama ameondolewa katika wizara yake ama katika nafasi yake. Nikusihi mpenzi mtazamaji, ungana nami mpaka mwisho ili uweze kupata kujua chanzo na sababu zilizopelekea kutumbuliwa ama kuondolewa kwa waziri huyo wa fedha. Lakini pia kabla hatujaendelea, basi ningependa niwaombe wale wote ambao ndo mara yao ya kwanza kuwepo katika channel hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika channel hii. Sasa naomba ninukuu maneno haya ya Mange Kimambi kuhusu kutumbuliwa ama kuondolewa kwa waziri huyo wa fedha ambaye ni Mwigulu Nchemba. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi aliweza kuposti picha ya Dr. Mwigulu Nchemba na kuandika maneno yaliyokuwa yanasomeka kama ifuatavyo. Na nukuu, "Kaka Mwigulu Nchemba, ushauri tu, kuanzia leo usitamke hadharani sentensi yoyote yenye neno tozo, maana unafanya wananchi wanamchukia rais. Mbona kodi zinalipwa miaka yote bila wananchi kulala na kuamka na neno tozo? Alafu tatizo tozo zote mnazotaja zinagusa zaidi wasio na kitu. I say be careful, yani kuwa makini. Alafu pia vitu vingine mtumie akili. Magufuli alikuwaga na hizi tozo nyingi tu, ila watu walikuwa hawazishtukii sana kwa sababu hazikufanywa kama sehemu ya kujisifia uongozi. Unakumbuka ishu ya tozo za watu kujisaidia, watu walimsimamisha Magu na kulalamika wanalipishwa 500 kila wakitumia choo. Magu akawajibu basi watembee na mavi yao. Kama Magu asingeulizwa pale kuhusu tozo za choo, sidhani kama watu walikuwa wanajua hata kuna hizo tozo za kiasi hicho. Inabidi mcheze na psychology zao kama Magu alivyofanya, mpaka hapo watapotezea utawala mpya." Lakini pia aliendelea kwa kusema ya kwamba kuna Watanzania wana akili. Soma hii kutoka kwa mdau kanitumia Mwigulu Nchemba, soma hii. Though nimesikia soon unatimuliwa kwenye hiyo wizara. Yani hiyo ndio pointi ya msingi ambayo Mange Kimambi aliweza kuigusia zaidi kwamba suni Mwigulu Nchemba, yani muda sio mrefu Mwigulu Nchemba atakuwa ameshaondolewa kwenye hiyo wizara, yani WizaraYaFedha. Lakini pia aliendelea kwa kusema kwamba nilichogundua ni kwamba serikali imeona Watanzania sio wazalendo kwenye kodi. Sasa wameona watulipishe kwa namna ya kipekee ili utake ustake unakatwa tu.
Sema walichokosea ni wameweka tozo kubwa kwa mara moja, bora wangekuwa wanapanda kidogo kidogo isingeumiza. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kuhusu Mwigulu Nchemba na serikali kwa ujumla juu ya swala zima la tozo za miamala. Lakini baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti posti hiyo, ni kuweza kumposti Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango, na kuandika maneno hayo, Watanzania pia waliweza kupata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao ama comment zao juu ya kile ambacho Mange Kimambi aliweza kukiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna mtu mmoja hapa aliweza kucomment na kusema ya kwamba da, we dada Mange, muache tu huyu, anachokitafuta atakipata. Naona kapata uwaziri wa fedha na mipango, basi matako yanalia mbwata muda wote, matako yanalia mbwata muda wote, sasa mwisho wake umefika. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba tozo zimezidi jamani, halafu maisha ya Mtanzania yapo chini mno, ila huyu baba anaringa na uongozi, anavyotamka tu anatamka kwa kukomoa komoa. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema ya kwamba yani nikisikia neno tozo moyo unaenda mbio. Na pia kuna mwingine hapa anasema ya kwamba mzee alikuwa anaongoza vipi nchi bila haya matozo ya kila kukicha mpaka nchi ikafika uchumi wa kati, kila kitu kimepanda bei. Kwa nini? Kwa nini rais anatufanyia hivi? Lakini pia kuna mwingine aliweza kukomenti na kusema kwamba mi yangu macho tu, ila cha moto watakiona 2025. 2025 ndio wataona kwamba mimi sipendi utawala wa CCM kabisa. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba tuseme ukweli, Mwigulu na yule Zakayo tofauti yao ni kimo tu. Okay, kuna mwingine pia aliweza kucomment na kusema kwamba haki watu wakiona picha yake tu wanashtuka, yani tunamchukia sana. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba kwani huyu Mwigulu Nchemba tumchukie mara ngapi? Hali inazidi kuwa ngumu tu, alafu yeye anachekelea. Hapo alipo anakula pesa za kutosha, huku Watanzania tunazidi kuumia. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba Mwigulu swala la tozo litafanya wananchi wa kawaida kina Hamza kina Mwajuma waone kama yeye ndio ana sauti nchini. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema ya kwamba yani hapa kwa uzembe na kutokuwa na maarifa zaidi juu ya biashara ndio inafanya Mheshimiwa Rais wetu wamuone nothing. Mheshimiwa, jaribu kukaa na kamati yako kwa jumla kabla hamjatamka lolote kwa wananchi. Fikiria nini mnasema. Si tu wananchi wa kawaida, hata makampuni ya mitandao mnawachosha. It is enough sasa. Afu akaweka hashtag akaandika neno Nchemba, yani Mwigulu Nchemba, jina la pili la waziri wa fedha. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba kodi wanazokusanya hazitoshi, wafanye ya maana tujue tozo zetu zinapoenda, tunaumia sana. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba bora dada yangu umewaambia tu ukweli, itafika kipindi watu watafanya mambo ya ajabu. Mimi kuna sehemu nimepita nimesikia bodaboda wanalalamika tena na matusi mazito kuhusu kupanda kwa mafuta. Kwa yale maneno walikuwa wanaongea, unaona kabisa wameumizwa mno, wanaweza fanya mambo ya ajabu wakiumia zaidi. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya ile posti ambayo Mange Kimambi ameiposti na kuweza kuandika maneno fulani kuhusu waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Na sometime maoni haya viongozi pia waweze kuyaona na kuweza kuyafanyia kazi, maana kusikiliza maoni ya wananchi ni kitu bora kabisa kwa viongozi na ni kitu ambacho kinachangia kujenga na kukuza maendeleo ya nchi.
Sasa ni yapi maoni yako ewe mwana BSUNONLINEMEDIA? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe BSUNONLINEMEDIA na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.